Umoja wa vilabu vya waandishi wa habari Tanzania UTPC umetoa wito kwa serikali kuharakisha kupitia muswada wa sheria ya vyombo vya habari ili kulinda usalama wa waandishi wanaokumbwa na matatizo wakati wanapokuwa kazini. Kutoka Mwanza, Henry Kavirondo anaarifu zaidi.
Vitendo vya kuwapiga, kuwanyanyasa na kuwaharibia vifaa vya kazi au vitendea kazi na kuwaua waandishi wa habari vinanyima uhuru wa kupata habari.
Septemba 2 kila mwaka ni siku ya kumbukumbu ya kifo cha aliyekuwa mwandishi wa habari wa Channel 10 mkoa wa Iringa, marehemu Daudi Mwangosi, aliyeuawa akiwa kazini katika kijiji cha Nyololo mkoani humo. Kutokana na kumbukumbu ya kifo hicho, makamu wa rais wa umoja huo Jane Mihanji amewaeleza waandishi wa habari jijini Mwanza kuwa upo umuhimu kwa serikali kulitazama suala hilo kwa macho mawili.
Bado tunaendelea kudai mazingira huru ya kufanya kazi kwa maslahi ya taifa, sio tu waandishi, kwa sababu kazi yetu sisi moja kubwa ni kuitumikia jamii. Na nikisema jamii, sio Mtanzania tu mmoja mmoja, bali hata serikali yenyewe tumekuwa tukiisaidia.
Abubakar Kassan ni mkurugenzi wa UTPC.
Hii haitunyimi fursa ya kukaa na nyie kupitia hasa press club zetu kusikiliza, je, waandishi wana shida zipi, wanafanya nini, je, tunaweza kusaidia japo tu kusema au kutoa maelekezo.
Kwa kuwa kifo cha marehemu Daudi Mwangosi kilikuwa cha kustukiza na kuwagusa waandishi wengi wa habari ndani na nje ya nchi, baadhi ya waandishi wa habari wanazungumzia kumbukumbu ya kifo chake.
Nawaomba sana waandishi wa habari tufanye kazi katika umakini mkubwa, kwa sababu tunakumbushwa kwamba uhai wa binadamu una thamani kubwa zaidi kuliko habari tunayoitafuta. Kwa mfano, Daudi Mwangosi alipigania sana maslahi ya taifa hili, na leo tunafanya siku hii ya maadhimisho.
Wajibu wa mwandishi wa habari kwa maana kwamba kuhakikisha tunafanya kazi hizi kwa umakini mkubwa ili kuepuka mambo kama hayo. Tunajua kwamba Daudi Mwangosi kitendo alichofanyiwa kinalaaniwa na dunia nzima.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.